Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza juisi ya beetroot yenye mchanganyiko na passion. Juisi yetu itakuwa inafanana kwa jinsi hii. Hapa nimetengeneza kiasi kidogo tu cha kama glasi moja ama glasi mbili. Basi tutakachokwenda kufanya sasa hivi, nilikuwa nimeshaandaa tayari hii ni tangawizi, nimeitoa ile ngozi yake ya nje, kisha nimeiosha na kisha naweka kwenye sahani ambayo ni tupu kama hivyo. Na sasa ninaanza kuosha beetroot zetu, matunda haya ya beetroot. Kwa kuwa nimekata sehemu ya juu tayari imeanza kubadilisha rangi ya maji, imeanza kuwa nyekundu kama hivi mnavyoiona. Hii ni kwa sababu naosha matunda. Nimekwisha kuosha kwa mara ya kwanza, hii ninarudia mara ya pili. Kwa hivyo ninaosha matunda yangu sasa, ninaweka kwenye sahani ambayo ni tupu kama hivyo ambavyo inaonekana. Nimeshaosha matunda yangu ya beetroot, sasa ninaosha carrots. Nitaweka kipande kimoja cha carrots katika matunda mawili ya beetroot ambayo ni madogo tu, ni size ya kati. Kwa hivyo nitaweka carrot mbili ambazo sio kubwa sana, ni za size ya kati kama hivyo mnavyoona. Hiyo ni karoti ya kwanza na hii ni karoti ya pili, ni za size ya kati tu. Haya, hizo hapo ninaweka. Baada ya hapo ninaosha ndimu tena, hii hapa ndimu na yenyewe itatusaidia kuongeza pia ladha. Haya, hapo tunakuwa tumemaliza hiyo. Ninaosha sasa passion. Passion pia ni za size tu ya kati, mbili hizo hapo zinatosha katika juisi yetu ya leo. Aha. Haya, baada ya hapo sasa kinachofuatia ninaanza kukata matunda yetu. Ninakatakata size ya kati, carrots kata kwa size ya cubes kama ambavyo unaona. Kwa hivyo kama unataka kujaribu kutengeneza juisi ya jinsi hii, si lazima sana ukate kama mimi ninavyokata. Kata tu staili yoyote unayotaka. Hii inawezesha tu wakati wa kusaga kuweka katika blender isagike vizuri. Kwa hivyo utakata tu staili yoyote unayopendelea. Katakata matunda yako yote kabla ya kuweka kwenye blender. Hii hapa ni tangawizi na yenyewe ninaikatakata tu vipande vidogo vidogo kama hivyo tayari. Na kuja kwenye tunda letu sasa la beetroot, kuna hii sehemu ya juu hapa. Naanza kuitoa hii sehemu ya kama mizizi mizizi. Ninaanza kuitoa sehemu hiyo na kisha ninaendelea na kulimenya tunda lote, kutoa maganda yake yote haya ya pembeni ya nje, ili tubaki na tunda letu la ndani. Umeona hili tunda jinsi ambavyo linakuwa ni jekundu sana ndani. Matunda haya ni mazuri hasa kwa watu wenye upungufu wa damu ama wenye damu ndogo ama wenye matatizo labda wanaumwa, wameambiwa kwamba damu yako haitoshi. Matunda haya sasa ndio tiba nzuri sana ya kuongeza damu. Ukiwa unatumia matunda haya damu yako inaongezeka kwa haraka. Halafu matunda haya yana virutubisho vingi sana sana sana, yana virutubisho vingi, yanaongeza kinga ya mwili na ni tiba pia. Kwa hivyo baada ya kukatakata matunda yetu yote namna hiyo, utamalizia kukata na hilo tunda lingine pia, na kisha tutaendelea na kama hivyo. Tayari nimeshakata matunda yote, karoti, tangawizi, beetroot, na yaweka sasa katika blender yetu kwa ajili ya kusaga. Weka tu yote kwa pamoja, isipokuwa usiweke ile ndimu au limao usiweke kwa sababu ya tunda. Umeona hii sasa hapa inabidi uchuje pembeni, halafu yale maji ndio uweke kama nilivyofanya mimi. Haya, baada ya hapo sasa ile tunda la na malizia na tunda la passion kama hivyo unavyoona. Utaweka passion zako zote mbili zisagike zote kwa pamoja katika mchanganyiko wa matunda yetu katika blender kama hivyo.
Hivi ndivyo jinsi tutakavyokuwa tunatengeneza juisi yetu ya beetroot leo. Ni juisi moja nzuri sana ambayo ni tamu na ina ladha nzuri, inanukia vizuri kwa sababu ya passion. Kila mtu anafahamu passion ilivyo na harufu nzuri jamani. Ni nzuri sana na hii ina afya sana, ina virutubisho vingi ukizingatia carrots na yenyewe vitamini A. Inasaidia pia kwa wale wenye matatizo ya macho, inasaidia kwa ngozi na hali kadhalika. Basi tunakwenda kusaga sasa. Baada ya kusaga juisi yetu sasa tunachuja ili tuweze kupata juisi yetu ambayo ni soft. Sasa tunachuja kwa staili hiyo, tunachuja. Jaribu kukamua kabisa haya machicha ili tuweze kupata juisi yetu nzuri ya beetroot yenye mchanganyiko wa carrots, tangawizi, passion na limao. Kwa hivyo utachuja yote mpaka pale utakapokuwa umemaliza yote kwenye blender. Aha. Ni juisi nzuri sana, yaani hata watoto wanapenda, wataifurahia, wakubwa. Inaburudisha. Ukiweza unaweza ukaweka kwenye friji ikawa na ubaridi ukafurahia zaidi. Baada ya hapo nimeweka kijiko kimoja cha asali kilichojaa vizuri kabisa. Weka asali yoyote upendayo, inaweza ikawa mbichi ama ile iliyopikwa, bado asali ni asali, ni nzuri pia. Baada ya hapo sasa, baada ya kukoroga vizuri asali yako, unaweka sasa katika jagi. Wakati pale unaweka asali, kuna mwingine kama ukipenda unaweza ukaweka hiliki, ama wakati wa kusaga pale ukaweka hiliki ama ladha nyingine hata vanila, wengine wanaweka kwa jinsi hiyo, ni vile tu utakavyopendelea. Basi baada ya kumaliza hapo sasa nina serve katika glass kama hivyo, tayari kwa kuburudika. Hapo ndo juisi yetu inakuwa imekamilika, juisi ya beetroot yenye mchanganyiko wa carrots, tangawizi, limao, asali na passion. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hizi, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu katika simu yako, na kisha baada ya hapo itatokea kengele. Bonyeza hiyo kengele. Hiyo kengele itakuwezesha kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Ninapokuwa nikirusha video mpya, wewe utakuwa unapata habari kwamba kuna video mpya imeingia, basi inakurahisishia pia kuangalia ni video gani hiyo. Basi ninaomba baada ya hapo shirikisha na wenzako, kama ni ndugu yako ama rafiki yako, ili na wao waweze kufaidika na vitu kama hivi. Karibu katika channel yangu ya Bright Pendo Channel, na asante kwa kunisikiliza mpaka mwisho. Kwa heri.